Wamekuwa kana kwamba wamekata tamaa. Niko hapa siku ya leo nikwambia kwamba Mungu yuna mpango mwema na wewe. Usikufe moyo, endelea kutazama mbele. Haleluya! Endelea kumwitia Bwana, endelea kutangaza jina lake, endelea kumwabudu kila mara na kila wakati, kila dakika na kila sekunde, kila nukta. Endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwabudu Bwana. Hatukufi moyo wapendwa, wala hatubadiliki. Praise the name of the Lord. Nataka ushike ile gadget ambayo unaitumia, natumai sauti yangu iko sawa, na uweze kushika mahubiri haya, kuyagawana kwa watu wawili watatu. Najua tutabarikiwa na Bwana atatunenea, atatuzungumzia kwa sababu ya uaminifu wa jina lake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kusalimu tena, hujambo. Kila mtu asalimie jirani yake. Kila mtu asalimie jirani yake. Salimia yule mko naye hapo, yule ako mbele yako msalimie. Wacha leo tusalimiane salamu za amani. Haleluya. Gaithio cio thayũ ũcio wĩnaguo. Tusalimiane salamu za amani, tusalimiane salamu za upendo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ukimaliza hivyo, fungue maandiko katika kitabu cha Nahumu. Nahumu ni 1, mstari wake ni mstari wa 7. Nataka kunena ya kwamba Mungu ni mwema kwa wale wote wanaomwabudu, kwa wale wote wanaomtafuta. Pengine siku ya leo unapita katika shida, pengine siku ya leo unapita katika jaribu, unapita katika dhihaka, unapita katika kukataliwa. Siku ya leo nataka nikwambie, Mungu ni mwema kwako wewe unayemwabudu. Na maandiko inasema ukisoma Nahumu hiyo kuanzia mstari wa kwanza, ya kwamba Mungu ni adui wa adui zetu na ni mtesi wa watesi wetu. Praise the name of the Lord. Wale mko YouTube, karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja. Jina langu ni Mchungaji Pastor Kiongo. Leo tuko hapa kanisani na tumekuja kumwabudu na kumuinua Bwana kama kawaida katika ibada yetu ya lunch hour, tuweze kuinuliwa na kubarikiwa pamoja naye Bwana atatutenda makuu na mambo yaliyo ya agano. Tumemaliza kusalimiana. Asante sana. Kimaliza hivyo, sauti yangu natumai iko salama. Wewe fungua nami katika kitabu cha Nahumu. Ukitoka Mika utaenda Nahum. Nahum iko hivyo na Kiswahili ni Nahumu, ni Nahumu na Kiswahili ni Nahum, na Kikuyu ni Nahumu. Iko hivyo, haibadiliki. Praise the name of the Lord. Fungua nami Nahumu 1, twende moja kwa moja mpaka mstari wa 7. Nahumu 1 mstari wa 7. Ukifika hapo niambie nimefika. Praise the Lord. Ukifika hapo uniambie umefika. Nashukuru Mungu, hii ni mara ya pili Bwana kutufikisha mahali hapa, na tuko na ibada jingine ambaye tumebakisha mida ya saa 2 usiku, na tutakuwa papa hapa tukibarikiwa pamoja, Mungu akitunenea, Mungu akitufanyia kazi kwa sababu ya uaminifu na utukufu wa jina lake. Praise the Lord. Praise the Lord. Nahumu 1 mstari wa 7. Sijui kama uko tayari tusikie neno. Maandiko inasema, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu. Kile ambacho kinafanya ninampenda Mungu kwa moyo wangu wote na akili zangu zote na mawazo yangu yote na vitu nilizo nazo ni kwa sababu ya kitu kimoja. Rosemary Mbugua, ni sababu ya kitu kimoja, ya kwamba wakati ambao nimeachwa kwa sababu ya shida, wakati nimeachwa kwa sababu ya matatizo, pengine ni magonjwa, pengine siko kazi, pengine mifuko haina mali, Mungu anabaki kuwa mwema katika shida zako. Praise the name of the Lord. Anabaki kuwa Mungu, anabaki kuwa mwema, anabaki kuwa msaada, anabaki kuwa kimbilio, anabaki kuwa suluhisho wakati ambapo watu wameniwacha. Praise the Lord. Praise the Lord. Wakati Ayubu ameachwa na ndugu zake, ameachwa na mali yake, ameachwa na mke wake, yeye alishikamana na kusimama na akasema maneno tuliyoyasoma jana. Kuna kitu ninajua, mtetezi wangu yunaishi leo, anaishi hai. Hivyo ndivyo nataka nikwambie wewe ambaye umefika mwisho. Hivyo ndivyo nataka nikwambie wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye unahisi ya kwamba unaweza chukua kamba na kujitia kwenye shingo ujitoe katika uhai huu kwa sababu ya matatizo na shida ulizo nazo. Nimekuja nikwambie Bwana ni mwema wakati wa matatizo, hata kuacha. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mitume 28, Paulo alipowasaidia, Paulo alipoumwa na nyoka, wakasema ya kwamba tunasubiri na akufe. Praise the name of the Lord. Tunasubiri na apate kazi na aweze kuangamia. Tunasubiri na aweze kuvura mwili na kutoka kwenye uhai wake. Maandiko inasema wakasubiri na kungoja, maana msaada aliye wa karibu aliingia wakati ambapo amemwacha. Wakati ambapo Paulo amewasaidia, wakati ambapo Paulo amewaokoa kwenye shida na kifo na matatizo na majaribu, amewaokoa. Wanasema ya kwamba na kusubiri aweze kuangamia na kufika mwisho, ili hali mtima wake ambaye ni Mungu alikuwa hai, hakuachilia Ayubu akachekwa na marafiki wake. Nimekuja nikwambie kitu kimoja, ndiyo inawezekana dakika hii umefinywa kwenye kona na mambo mazito sana, umefinywa kwenye kona na mambo magumu. Nimekuja nikwambie mtetezi wetu Mungu ambaye Nahumu anasema katika mstari wa 7, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, ako na wewe katika hiyo shida ulio nayo, katika hiyo taabu ulio nayo, katika hiyo majaribu ulio nayo. Mungu ni mwema na hakuna siku atakuacha. Haleluya! Kwa nini anakuwa mwema? Anakuwa mwema wakati ambapo wewe umeachwa, when you are frustrated, God is with you. Wakati umeachwa na watu uliowadhamini, wakati umeachwa na watu uliowapenda, wakati umeachwa na watu uliojihusisha na wao, wakati umeachwa na watu uliowasaidia, wakati umeachwa na mume wako, wakati umeachwa na mke wako, Mungu anabaki kuwa Mungu, anakuwa msaada wako. Wanasubiri uishe, yeye anakushika kwa mkono, anaandamana na wewe. Wanaotarajia upate mabaya, yeye ni mwema kwako wewe wakati ambapo uko katika shida na taabu. Yeye ni Mungu ambaye hakuachi. Kwa nini unakufa moyo? Kwa nini unakasirika? Eti nilisaidia fulani ameniwacha. Wewe wacha kukasirika. Simama, jitie nguvu. Mwambie Bwana, wewe ni msaada wangu wa karibu sana. Mwambie Bwana, umefanyika kuwa kimbilio langu. Jina la Bwana litukuzwe. Hata wakati ambapo mali yako itakapoisha, wakati ambapo, haleluya, utakaposahaulika, kuna Mungu ambaye hakuna siku atakapokusahau. Wiki hii nataka nikupe ujumbe wa kukutia nguvu. Wiki hii nataka nikupe ujumbe utakao kutia nguvu.
Ujumbe utakao kufungulia njia, ujumbe ambao utakufanya moyo uliokuwa uko karibu kufifia usimame tena, maana akutiaye nguvu mtetezi wetu Yesu anaishi hai. Pengine familia yenu wamekugeuka, pengine marafiki wako wamekugeuka, hakuna anayetaka kusikia maneno yako. Na nilikwambia hiyo inatendeka sana katika familia. Enda usome katika Biblia. Kwani Daudi ni nani aliyekuwa anataka kumumaliza? Abel alimalizwa na nani? Yusufu ambaye nilikuhubiria mahubiri siku ya Sunday, nikakuhubiria kuhusu Yusufu. Ni nani waliomuuza? Kuna watu ambao wanafikiri wamekumaliza, wanafikiri wamekuuza, kumbe mtetezi wako na msaada wako, yeye ambaye ako na wewe wakati wa shida, wanafikiri wamekuweka kwenye shimo, kumbe wanakubeba, kumbe Mungu anakubeba kwa mabega yake. Naomba siku ya leo Mungu akakubeba kwa mabega yake. Wanaodhani ya kwamba unafika mwisho, wanaodhani ya kwamba unakufa, watakuona, watashangaa. Haleluya. Pengine kuna mtu ako hapa analipa loan. Ulichukua loan ukapatia your brother, akakudanganya hii loan nitarudisha, nitalipa. Usikufe moyo. Endelea kupiga magoti. Wewe ng'ang'ana. Mungu akikupa pesa lipa. Utasimama, utashinda. Wanaotaka ufilisike, wanaotaka uishi, mimi nakwambia mtetezi yuko hai. Maandiko inasema hapa katika mstari wa 7 ya kwamba Bwana ni mwema. Sikiliza, ni mwema. Na kwa kweli Mungu ni mwema. Kwa kweli Baba ni mwema. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni Mungu aishiye hai, mtetezi wetu. Atukuzwe Bwana. Yeye ni mwema. Sema amen. Ni wangapi wanasema sitakata tamaa? Ni wangapi wanasema sitakata tamaa? How many of you? Simunionyeshe tu kwa ishara ya mkono. Nionyeshe kwa ishara ya mkono unasema, mimi nasema mchungaji, sitakata tamaa wala sitakufa moyo. Usikufe moyo. Shetani anasubiri wakati utaanza kulialia. Shetani anasubiri wakati utaanza kukata tamaa. Shetani anasubiri wakati utasema kwa kweli sina msaada kwa sababu aliyekuwa amenisaidia ameniacha. Kwani wewe ulikuwa umeweka tumaini yako kwa mtu ama kwa Mungu? Where is your trust? Kama yeye anasema Bwana ni mwema. Nimekwambia vizuri sana. Walisubiri Paulo alipoumwa na nyoka, wakasubiri afure. Wakasema ngoja tuone huyu Paulo anataka kufura. Ruthi Ivega, eh? Ni wangapi wanasubiri uangamie? Ni wangapi wanasema hauwezi Rose Wanjiru? Ni wangapi wanasema Linet Megwe, Stella Kaimwerege? Ni wangapi wanasema hata uingie kwa studio usifusifu, hizo nyimbo zako ni upumbavu, hakuna kitu unafanyaga. Ndugu yangu Exodus kutoka kule Msumbiji, eh? Ndugu yangu Exodus kutoka kule Mozambique, ni wangapi wanasema hiyo kwaya yako unayosifu hamutasimama? Wewe wapatie ruhusa waongee, maana maandiko inasema Baba ni mwema. Tina Prince, maandiko inasema yeye ni mwema. Sasa wewe unatumainia Mungu akiwa mwema kwako, watu wote wakuwe wema kwako. Si afadhali Mungu akuwe mwema? Jerry Favor, si afadhali Mungu akuwe mwema? Afadhali Mungu akuwe mwema, wale wengine wakuwe bure. Kwa sababu wanadamu wanaweza kuwa wema leo, utembee nao hatua mbili, nyuma yake wakubadilike. Kaini akawa mwema. Afadhali niko na nyundo hapa, natumai niko na chuma hapa nikuonyeshe. Hebu niangalie kama nitaona kichuma, nikuonyeshe vile nasema kuhusu vile Mungu anasema yeye ni mwema. Unajua mimi ni mtu wa kuhubiri na parables. Eh? Wewe subiri tu hapo nitafute chuma hapa. Hapa hatuwezi kosa chuma. Wacha nikuje na toto. Eh? Wewe unataka watu wakuwe wema ili hali haujui upande wa pili nyuma yako wamekufuata na nini? You don't know. Haujui.
Hauelewi, hauelewi. Ai, namna gani huko hakuna bado. Haleluya. Mwanadamu anakuwa mwema kwako punde tu wakati anapopokea kutoka kwako. Ngoja nitumie huu mti wa drums. Praise the name of the Lord. Mwanadamu anakuwa mwema kwako wakati anapokutumia. Wakati mwingine anakutumia, anakuwa mwema, anataka akumalize. Hebu angalia Kaini na Abel walitoka kwenye tumbo moja, ni kaka watoka nitoke, ni ndugu watoka nitoke. Katika mafanikio ya Abel, Kaini akajawa na mapepo, akamwambia twende shamba nikakuonyeshe vile ambavyo nimelima chakula mzuri. Na nikuulize, katikati ya Abel na Mungu, katikati ya Abel na Mungu, ni nani aliyekuwa anataka kuona mazao ya shamba yaliyo mema? Wacha kutumika na ujichunge sana na uombe Mungu akupe spirit ya discernment, kwa sababu ya kitu kimoja. Kuna watu wanakusweet talk ili hali upande wa pili wanataka kesho yake wakumalize. Those people who sweet talk you, wakati wanaona umeshika mzee mzuri, mnaelekea kuoana. Wakati wanaona umefungua biashara imeanza kupika. Wakati wanaona kibali chako kimeanza kupanda into the next level, uwachunge sana. Akasweet talk, ndugu yake akamwambia twende shamba nikuonyeshe vile mazao ni mazuri. Najua mimi naye niko na mkono ya kulima sana. Kama mazao ni mazuri sana, kwa nini ulichukua zile zimeoza ukapeleka mbele za Mungu, na mimi unanileta ukanionyeshe zile mzuri? Unataka kunifanya special kuliko Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo unataka kunifanya special kuliko Mungu. Kumbe angefikiria huyu mtu kama hakupatia Mungu vitu ambavyo ni mzuri, imekuja namna gani mimi anataka kwenda kunionyesha vitu ambazo ni mzuri? Kumbe hajui. Nyuma yake amebeba shuma, nyuma yake amebeba badho. Walipofika kwa gate, Kaini shamba ni lake. Praise the name of the Lord. Shamba ni la Kaini na ni yeye anajua hii shamba mlango uko wapi, ni yeye anajua mahali kuna njia, ili hali Abel hajui. Wakitoka nyumbani ni Abel alikuwa, wakitoka nyumbani ni Kaini alikuwa anaongoza, kwa sababu ni yeye anajua mahali shamba iko. Walipofika kwenye mlango wa shamba, listen to the word of God, mambo ikabadilika. Abel akaambiwa na Kaini, ongoza. Yeye hakufikiria nitaongoza namna gani kwa shamba ambalo sio langu, kwa shamba ambalo silijui. Si mwenye shamba ndio angenitangulia. Wewe ukikuja kwangu nikutume bedroom, nikwambie enda kwa bedroom yangu uniletee koti, utajua koti iko wapi? Alipomtanguliza, kumbe hapa ndipo kuisha kwake. Akachukua fimbo, akachukua fimbo, na alipochukua fimbo, amekuja na fimbo, amekuja na fimbo, amekuja na fimbo, amekuja na fimbo, kumbe anataka kumaliza ndugu yake. Praise the name of the Lord. Akamgonga kichwa, alafu akatoka mbio, pengine hata alimuzika kwa hiyo hiyo shamba. Bwana asifiwe sana. Ile fimbo akatupa. Wale unaitaka marafiki wako wakachukua hiyo fimbo. Wale unaitaka my true friends, hauwezi mpaka pata time ya kuomba, ni kwa sababu mnaenda road trip, ni kwa sababu mnachanganya pesa mwende Mombasa, ni kwa sababu mnachanganya pesa mwende mahali fulani. Wale ambao unaita marafiki wao, uliacha kutumikia Mungu, uliacha kufanya vile ambavyo Bwana anataka Ufanye, ukaanza kufuata mama fulani, ukaanza kufuata mzee fulani, wewe hapo ndipo kuisha kwako kulipoanzia. Maana ile fimbo Kaini alipotupa ilipasuliwa pasuliwa na kuchukuliwa na watu ambao tunasema ni marafiki wetu, watu ambao tunasema ni dada zetu, watu ambao tunasema tunafanya kazi na wao. Na ndiposa unapata kwenye Biblia maandiko inasema hivi, waliogeuka kuwa maadui wa Daudi ni wale wale walikuwa marafiki zake. Praise the name of the Lord. Kaini ambaye alikuwa ndugu ya Abel ni yeye anamumaliza. Yule yule mtu ambaye Daudi ameoa msichana wake, ameishi kumkimbisha na fimbo na mshale, amumalize. The Bible says very well hivi ambavyo tumesoma katika kitabu cha Nahumu 1 mstari wa 7, maandiko ikasema vizuri, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Haleluya! Msaada wako utapatikana utakapoacha kuwafuata watu na kukimbilia Mungu. Na usikimbilie Mungu wakati wa shida, hapana. Kimbilia Mungu wakati hauna pesa, kimbilia Mungu wakati una pesa, kimbilia Mungu kila wakati, wakati umeinuliwa, wakati umebarikiwa, wakati una magari, wakati hauna magari, wakati una pesa, wakati hauna pesa, kimbilia Mungu kila wakati. Oh, bado zangu zinaisha. Oh God. Hallelujah. Mungu saidia tu isizime. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mkimbilie Mungu kila wakati na kila mara. Jifundishe kumkimbilia Bwana. Jifundishe kumfanya mtetezi wako. Jifundishe kutumika katika Bwana wakati ambapo una mali. Kuna watu wakati wana pesa hawawezi wakatumikia Mungu. Wakati hawana pesa ndio wanakimbilia Mungu. Mungu hataki hiyo upuzi. Mungu hataki hiyo upuzi. Arahasho hataki. Anataka umtumikie kila wakati na kila mara. Wakati ambapo anakufanya uko juu, wakati ambapo jina lako linasifiwa vijijini na viwandani, utukuze Bwana, muinue Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kimbilia Mungu. Kimbilia Mungu. Utakimbilia mwanadamu atakuaibisha. Utakimbilia ndugu yako atakuaibisha. Utakimbilia mama yako atakuaibisha. Hata baba yako atakuaibisha. Yefitha alikuwa amezaliwa na baba yake. Ndugu zake walimfukuza baba yake akiwa anaangalia kwa macho. Use your time well with God when you have power and strength. Wakati wako utumie vizuri sana. Amen. Si mtu mmoja aseme amen Bwana. Praise the name of the Lord. Natumai unaweza elewa vile nasema. Anasema hivi, Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Anawajua na anawaelewa zaidi wanaomkimbilia. Sikiliza vile Biblia inasema. Lakini kwa gharika ifurikayo atakapokomesha kabisa mahali pake na kuwafuatia adui zake hata gizani.
Wakati unapomfuatia Bwana, maandiko inasema ya kwamba unapomkimbilia maadui wako waliokugeuka, yeye atawafuata mpaka kwenye giza, mpaka kwenye nini? Mahali walikimbia wakaingia, wakifikiri wamejificha sana, Mungu atawatoa kwenye hiyo giza. Na hapa ndipo ninawaambia watu mjichunge sana. Ulienda ukafanyia mtu kitendo fulani, yule mtu akaendelea kumuita Bwana. Na uogope sana wakati mtu anapokuambia nimekutumia Mungu, nimekuachia Mungu. Ogopa sana hayo maneno. Wakati mtu anakuambia nimekuachia Mungu, ni mundu angĩnjĩra ndagũtigĩra Ngai njũraga ihenya. Tareke tuthome Nahumu ĩmwe. Hebu tusome Nahumu 1 mstari wa 2. Turudi tu pale juu kidogo. Nahumu 1 mstari wa 2. Maandiko inasema Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipiza kizazi. Bwana hujilipiza kizazi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipiza kizazi juu ya adui zake. Maadui wako ni maadui wa Mungu. If you don't know. Hata ule wimbo tulitangulia kucheza ulisema vile, adui zako watapigwa na Mungu, kama unaweza kumbuka. Kwa hivyo yeye ni mwingi wa hasira. Wakati ambapo yeye anaachiwa majukumu ya kukimbizana na watesi wako, hata waingie kwenye giza, hata waingie kwenye mashimo, hata waingie ndege, hata waingie merikebu, hata waende wapi, anawafuata. Na hapo ndipo nakwambia, kama wewe uliroga mtoto wa mtu, mama yake aliye kila wakati, mtoto wa mtu ukamroga abebe gunia miaka yote barabarani, na ni gunia, ni mizigo ambayo haina msaada. Yeah. Ulifanya mtoto wa mtu anazunguka barabarani kubeba magunia ambayo hayana msaada. Wacha nikwambie, wakati ambapo Mungu atashuka kulipisha kizazi, ndugu yangu, hakutakuwa kuzuri. Nimekwambia hivyo, whether you like it or not. Kuna mtu ametuwekea bundles. May God bless you wherever you are. Hatuna stima hivyo, hatukuwa na stima the whole night. Hata wifi hazifanyi zikuja ziconnect, hatujui kulienda namna gani. Hata asubuhi tulihubiri na kando, wale mlikuwa hapo mliona namna hii. Ndiposa hii matatizo yote tuko nayo hapa. Hata simu niliamuka mapema sana kwenda kutafuta charge, ndiposa tuwe na ibada ya mchana. Praise the Lord. Ndiposa unaweza kupata mtu aliroga mtoto wa mtu, aliharibu ndoa ya mtu, akanyakua mume wa mtu. Anaweza ona maisha yameenda vizuri sana, anaweza ona amekaa vizuri, anaweza ona mambo yake yako sawa, ako chonjo, anakula na kupumzika. Wacha nikwambie, wakati hasira ya Mungu inaposhuka, ndugu yangu, oi, ninakuonea huruma, ninakuonea huruma. Mungu atakupeleka na lie. Mimi nakwambia atakupeleka na lie, vile mnasema hata tunaenda na lie. Woi. Maana ni mwingi wa hasira. Kwa hivyo nataka nikufunze kitu siku ya leo. Nataka nikufunze kitu siku hii ya leo. Jifunze kutembea katika taratibu za Mungu. Jifunze kutembea katika kweli yake. Jifunze kumfanya Mungu kimbilio lako. Maandiko inasema hivi, Bwana si mwepesi wa hasira, ana uweza mwingi, wala hatamhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Kama wewe ni mtu mwenye wivu, wewe ni mtu mwenye kuharibu ndoa za watu, wewe ni mtu mwenye kurundika wasichana wa watu mimba barabarani, ukiwaacha unamwambia I will marry you, unamsweet talk, ukadunga wa kwanza mimba ukatupa, ukadunga wa pili mimba ukatupa, Wewe uliambia mtu utanioa. Boro, you will marry me boro. Alafu ukakula pesa yote ya boro ukamaliza. Na unafikiri utatembea na hiyo. Hata mhesabia mtu muovu kuwa ni mwenye haki. Huo uovu ulioufanya. Mimi sitaki tudanganyane. Mimi hiyo injili ya kudanganyana sina. Mimi nataka nikwambie ukweli, ndiposa utubu na ukuje mbele za Bwana. Kama ulifanya hiyo, kama uliendelea kufanya hiyo, kama uko hapa ulikopeshwa pesa na mtu ukakataa kulipa, akikuitisha unamtukana, unamuongelesha matope. Hebu tega sikio lako nikwambie, Mungu hawezi hata uombe, hata uombe na ulale kwa matope kama ya barababa, hata ufanye nini, atakuhesabu kuwa wewe ni mwenye dhambi. Hata uwekelewe mikono na askofu, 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 askofu. Hata uwekwe kwa dramu ya mafuta. Sio mimi nimesema. Soma Nahumu 3 mstari. Soma Nahumu 1 mstari wa 3. Anasema hivi: Bwana si mwepesi wa hasira, ana uweza mwingi, wala hata mhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Hakuna siku utahesabiwa eti hauna uovu. Kwenda kwa uliye muasi mwambie pole. Enda ulipe pesa ya watu. Huyo mtoto ulizalisha msichana, kwenda ufanye majukumu ya kumlea. Wacha ule msichana mwingine anataabika barabarani, kwani alipata peke yake? Mlisikia vizuri mkiwa wawili kwa kitanda. Wacha hiyo hiyo tabia uko nayo. Hautahesabiwa. Usifikirie kwamba hiyo lawama unaondolewa. Ulikosa watoto, uliwadanganya watoto wa watu wasisome, ili hali wewe unasoma, unaendelea na majukumu yako. Wacha nikwambie ukweli maneno. Kuna siku utahesabiwa wewe sio mwenye haki. Kwenda ukutane na hiyo majaribu, majukumu. Watoto wanalala barabarani, wengine wanakunywa bangi, wanakunywa pombe, wanalala kwa mitaro, wanakula chakula za mapipa, ili hali wewe ni baba yake na unajua vizuri wewe ni baba yake. Unaendelea kuishi maisha mazuri. Unaendelea kuishi maisha mazuri, na wale watoto wengine wanarandaranda kwenye mitaa kila siku na kila dakika, wanakimbishwa na maaskari na magari za City Council. Wacha nikwambie, hauwezi ukahesabiwa mwenye haki ili hali ulitekeleza hiyo dhambi. Mambo mengine sitakudanganya mimi, enda ulee watoto. Wetuaga ati. Enda ulee watoto. Usifikiri msichana alifanya abortion na wewe unaendelea kusema ucio no mahu arutaga ena cira kwa Ngai. Ona weho. Hata wewe hapo. Kwani mimba ilikuwa ni ya sungura ama ilikuwa ni yako? Tuachange kujifanya sana. Let us not behave like that. We are Christians. Na wakati tumeokoka, wakati tumebadilishwa na damu ya Kristo, kuna mambo habadiliki. Mtoto hawezi kukula wokovu. Mtoto hawezi kukula maombi. Am I talking? Mimi najua nimegusa mahali pale ambapo sasa ni hatari. Najua nimegusa mahali ambapo ni hatari. Wamama wanataabika kule Gulf. Wanaaibika Saudi Arabia. Wanataabika, hawalali usiku na mchana. Wanafanya kazi ili hali libaba linazunguka barabarani, linajifanya mimi ni kijana. Libaba tu linazunguka huku linaendelea kuharibu wasichana. Acha nikwambie, hauwezi ukahesabiwa mwenye haki ili hali wewe ni mpagani unayejifanya. Tusidanganyane. Mimi hata ndoa ya mtu kama huyo siwezi kuunganisha. Siwezi. Watoto wako wanakula shida mahali. Ukikuja kufanya ndoa na mimi ndio utajua vizuri. Utanijua vizuri Pastor Kiongo ni nani. You will know me better. Siwezi kubali namna hii. Watoto wanateseka mahali. Kama mlikosana na mama yake, hamkukosana na watoto wako. Saidia watoto, lea watoto, saidia majukumu. Alafu unajifanya kijana kijana, hey, nataka kufanya harusi, nataka kufanya nini? Tutaangaliana na wewe vizuri. Tutaangaliana na wewe vizuri. Mimi ni yule pastor ambaye niko namna hii. Mimi niko namna hii. Usicheze na mimi.
Usicheza na mimi, hapana. Mimi ni moto wa kuotea mbali, fire, stima. Lazima utahesabiwa hiyo. Na ndiposa watu wengine hawaendelei, watu wengine hawabariki, watu wengine milango yao inazidi kuziba. Kwa nini? Kwa sababu unaomba pande hii, pande hii kuna watu wanakulilia. Kuna mtu anakutukana na maneno. Kuna watu wengine wanakufa premature death. Why? Kiulizwa baba ya watoto alienda wapi? Nilikuwa nimeacha kama umeolewa. Baba ya watoto alienda wapi? Aligongwa na lori na uko hai. People killing you when you are alive. Hiyo maneno sio maneno ya kucheza nayo. Eti msichana anasema baba, mpaka watoto wamefundishwa. Mtu akikuuliza baba yako alienda wapi? Unamwambia baba yako aligongwa na lori na uko hai. Ukicheza sana unaweza gongwa na hiyo. Unaweza kusikia ile kifo iliua huyo mtu aligongwa na lori. Unaweza sikia. There is power in spoken words. Praise the name of the Lord. Wacha kutaka kuuliwa bure bure. Ati aligongwa na mugithi. Si, na unasikia kweli mtu fulani aligongwa na mugithi. Kama mwingine ulisikia ati alienda Ruiru ati akajirusha kwa mugithi. Pengine mimi nasema pengine huyo watoto wake walionyeshwa kusema. Na nyinyi wa mama, hapana onyesha watoto kusema namna hiyo. Nyinyi wasichana, hapana onyesha watoto kusema namna hiyo. Hata wewe usirudi kusema hivyo. That is dangerous. Usirudi kusema hivyo. Hata kama mlikosana. Sema ako hai. Ako hai na tunamuombea siku moja atalea watoto wake. Hapana sema, si mliona ule aligongwa na train. Pengine watoto wake, pengine ule mke alikuwa wake alikuwa amesema aligongwa na train. Sasa hiyo kugongwa na train ikaanza kumuita. Praise the name of the Lord. Train ikaanza kumuita kwa reli ndio aende agongwe. Maneno ya mdomo yaweze kuafikiana. Am I talking? You know, sometimes ni vizuri tuache kujifanya eti tumeokoka sana, tumesink in the faith, in the salvation, tunataka kupotelea majukumu mengine. Hauwezi ukapotelea majukumu. Maandiko inasema hauwezi ukahesabiwa wewe ni mwenye haki, ili hali upande wa pili kuna watoto wanalala njaa mahali, hawana viatu vya shule, na vile unajigamba katikati ya watu, hiyo hapana. Na kuna wale wasichana wengine na wao na wamama walijitoa kwa ndoa na rotoleko. Mume akakuuliza umetoka hapa? Niki waga guku? Na niĩ ndiaigua gũikara nawe niĩ. Ndiaigua gũikara na ndaigua ũcirĩtie. Ukatoka hapo na watoto. Huyo mzee kila wakati anapigaga, alikuwa a responsible father. Lakini sababu wewe ni mtu wa kupenda kutagataga. Ukaenda kutagataga ukatoa watoto kwa responsible father. Hata wewe unaweza kuwa na maisha magumu. Wakati unaolewa unapata ya kwamba hiyo ndoa haisimami. Wakati unaingia katika hiyo mambo ya kuwa katika hali ya kuwa na uhusiano, unapata uhusiano hausimami. Hata wewe enda urekebishe njia zako. Nilikwambia kuokoka sio kuja hapa na kusoma Biblia na kusema nimeokoka. Kuna mambo mengine sana, sio maombi tu. Inastahili wewe mwenyewe ujiangalie katika maisha yako. Je, nimekuwa sina mafanikio? Njia hii ambayo nimekuwa ninafuata, njia hii haijakuwa kamilifu, kwani kuna kitu gani inaendelea? Ujiangalie, ujitazame, ujipime katika yale mambo. Lakini kwa sababu tuliokoka na tukasamehewa dhambi na tunaenda mbinguni by faith, kuna mambo mengine hatuwezi kufanya. Mambo yote lazima yaangaliwe kwa ustadi. Mambo yote lazima yaangaliwe kwa njia ipasavyo na kwa njia ifaayo, kwa sababu hivyo ndivyo Biblia na hivyo ndivyo maandiko yanavyosema ya kwamba Mungu hatahesabu mtu mwovu ya kuwa hana dhambi, ya kuwa yeye ni mwenye haki. Haitawezekana namna hiyo, it will never happen. Hebu tumalizia katika Zaburi 1 mstari wa 6. Tunamalizia hapo. Zaburi 1 mstari wa 6. Kimbia hapo. Zaburi 1 mstari wa 6. Maandiko inasema Zaburi 1 mstari wa 6. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki. He knows the way of the righteous people. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki. Kwa hivyo kama anajua njia ya mwenye haki, na je, njia ya asiye haki anaijua? Wakati wowote unapofanya mambo yasiyo haki, mambo yasiyo nadra, mambo yasiyopendeza Mungu, wakati unafanya mambo ya kuwatesa wengine, Mungu anajua, anafahamu. Kwa hivyo this is by choice. Wacha njia zako zikuwe ni njia za mwenye haki. Amen. Najua wengine wanasema pastor, umeniangushia makombora. Ni sawa vile utasema, mimi hakuna shida. Unasema hey, pastor, mimi najua umeniangushia makombora. Na sasa hiyo makombora umeniangushia. Mimi sasa pastor, kutoka leo wewe sio rafiki yangu, wewe ni adui. Hakuna shida. Ile makombora ninaangusha kwa sababu ya kukupenda. Ninaangusha kwa sababu nataka urekebishe tabia na njia zako. Maandiko imesema Zaburi 1 mstari wa 6, kwa kuwa Bwana anajua njia ya wenye haki, mbali njia ya wasio haki itapotea. Njia ya mwenye haki inakuwaga namna hii. Njia ya asiye haki inakuwaga namna hii. Ameanza kitu, ameanza biashara, kwa sababu si mwenye haki, yeye ni mtapeli. Praise the Lord. Wewe ni mtapeli. Biashara ilikuwa inasonga namna hii, ikifika hapa inakosa njia. Relationship ulikuwa umeanza inaenda vizuri for 3 days, ukifika hapa unakosa njia. Maana Biblia inasema njia ya asiye haki itapotea, bali yeye ambaye ni mwenye haki njia yake ni kunyooka, itaonyooka. Njia yake ni kusimama, itasimama. Na ndiposa ninakwambia siku ya leo, simama na haki yako, uone utashinda, uone utasimama, uone wewe ni zaidi ya mshindi. Simama katika Bwana, siogope vile watu wanasema. Nyosha njia zako, zinyoshe. Can I say it again? Can I repeat it? Nyosha njia zako, maana wewe ni mwenye haki, na yeyote ambaye ni mwenye haki, maandiko inasema ni kunyosha. Yeye huwa ananyosha njia zake. Kama unataka mafanikio, nyosha njia zako. Kama leo ni mwenye haki, nyosha njia zako. Be straight. Make your ways perfect before the Lord. Utabarikiwa na utainuliwa na Bwana atakutenda mambo mema. Nataka niombe. Ninakushukuru sana Mfalme wa mbingu na hata nchi kwa sababu ya neno lako ambalo umetupa siku ya leo. Ninakuinua, nasema ni asante kwa matendo yako yaliyo mema, matendo yako yaliyo ya haki. Wewe ni Mungu wa kuinuliwa, wewe ni Mungu wa kutukuzwa, wewe ni Mungu wa kuheshimiwa. Baba, ninakuheshimu. Bwana, ninakuinua. Bwana, nasema ni asante. Asante kwa yule ambaye amesikia neno lako. Wanapobadilika, wanaposimama, wanapotembea na ukweli, wanapotembea katika haki, wanapotembea katika taratibu, wanapotembea katika njia ambazo zinafaa. Bwana, ninaombea baraka. Kuna watu wamejirekebisha siku ya leo kwa sababu wamesikia neno lako, nalo neno lako likawarekebisha. Baba, ninaomba utukufu juu ya maisha yao, naomba kibali juu ya maisha yao, naomba utukufu uwaonekanie. Saidia wapendwa hawa kuwa wenye haki, na utakapowasaidia, najua njia zao hazitawahi potoka, njia zao zitaishi kuwa njia kamilifu. Mambo yote watakapoifanya Wataifanya, wataifanya na kunawiri. In Jesus name. Nabarikisha wamama wa kanisa hili, nabarikisha wazee, nabarikisha vijana wa kike na wa kiume, wote ninawatakasa mikononi mwako. Wainue, wabariki, wafungulie milango na uwatendee makuu, kwa sababu una nguvu na una uwezo. In Jesus name tumeomba na kuamini. Hebu mtu aseme amen. Can somebody say amen? Can somebody say amen? Ni wangapi wamesoma kitu siku ya leo? Mimi nimesoma, na kile ambacho nimesoma nimekiweka kabisa ndani ya moyo wangu. Bwana atakibadilisha, Bwana atakisimamisha, atanipigania, atanitetea katika kila shughuli, katika kila hali. Yeye ni mwamba kwa wote wanaomwamini. Hallelujah. Hallelujah. So may the good God bless you, and I love you so much, so much, so much. Ninawapenda sana zaidi. Mchungaji Charles Kinuthia, God bless you so much. Mbarikiwe na Bwana na awatende mambo mema. Tukutane kwenye ibada ya saa 2 usiku, tunapobarikiwa, tunapoinuliwa, tunapozidi kusimama katika kweli, tunapozidi kusimama katika haki ya Mungu, naye atatenda mambo mema, atatuinua, atatufariji, kwa sababu ni Mungu anayestahili sifa na hata utukufu. Bwana asifiwe sana. Mnikubalishe nisije nikasajili mtu hata mmoja, kwa sababu nataka kuspare ile moto iko hapa, ndiposa tuweze kupata ibada yetu ya saa 2 pasipokuwa na kitu hata kimoja kitakapotutatiza kupata ile hali. Siku ya kesho ni siku ya Wednesday, siku ya kufunga na kuomba, na kwa uhakika nimeona nguvu na uwezo wa Bwana katika hali ya kufunga na kuombea watoto wetu. I have seen the power of God. I have seen, nimeona mambo makubwa yakitendeka, nimeona mambo makubwa yakifanyika, nimeona utukufu wa Bwana ukidhihirika wazi juu ya wale wanaompenda, juu ya wale wanaomtarajia. Simbarikiwe na Bwana, si awatende mema. God bless you. I love you so much. Namba yangu ya simu ni 0720 241. Ndauga atia? Namba yangu ya simu ni 0720 247 136. 0720 247 136. God bless you and I love you so much. Bwana awabariki na awatende mambo mema. In case yuko hapo, you would like to support what I am doing, pale kwa ofisi tunaweka television, tunaweka mattresses na tulinunuliwa moja na Ramaana. Ramaana, God bless you so much. Najua ukifika Saudi Arabia tutaweza kuongea. Mimi siwezi, sitafanya mchango. Maybe you are there, you would like to partake that blessing. Nitawaonyesha saa 2 tutakuwa pale, nitawaonyesha vile tuliweka carpet, vile kumekuwa kuzuri, kumekuwa smart. Tunataka kiti, we need a chair. Kuna kiti tunataka, kiti special ile watu wageni wetu mkiingia pale, kuna kitu ya tunatengeneza hapo, kiti ya mzuri sana maridadi. Mtaona ikimalizika, nitawaonyesha tu. Tunataka kiti, tunataka television, we need a dispenser, tunataka fridge kale kadogo ka kuweka vinywaji vya watu uko hapo, na sitafanya maharambee na sitafanya mchango, hapana. You are there, you are blessed, you would like to partake that blessing. Wewe shughulikia tu hiyo, mimi nitanunua kile ambacho Mungu ananiwezesha kujua, na hiyo ni siri yangu na Mungu. Na kwa sababu mimi si msumbufu, sipendi kusumbua sana, na hiyo mambo yote nataka niifanye kwa utukufu wa Mungu. Ndiposa ukiingia hapo kusoma, ukiingia hapo kuomba, nimenunua vitabu vingi, inspirational books. If you go there, kama wewe ungependa kustudy kitabu ya Timothy yote, kuna vitabu nimenunua vitakusaidia unapotaka kustudy kitabu cha Timothy. Unaingia hapo unasoma, unalala, unaomba, unalala, unaamuka, unakula, unaoga. Wewe tulia tu, utaona mambo. Wewe ngoja tu, Mungu yuko mbele. So if you are there, my number is there. Amen. Namba yangu iko hapo. Tulisema hakuna mtu hata mmoja atakayetoka mahali na arudi mahali pa kulala, tuko sawa.
Hata ukiwa umetoka karibu, you need to, unahitaji kulala hapo ukiomba. Unapika, unakula, chakula ziko hapo. Ofisi hiyo ni yenu, hiyo mali ni yenu, hiyo kazi ni yenu, hiyo ni kazi ya Mungu. Pillars of Heart Worldwide, icio nĩ indo citũ twĩ ta family. Niĩ ndirĩ mũtungatĩri ũrĩa ugaga anga kĩndũ fulani, anga kĩndũ fulani, anga kĩndũ. I am that man of God. Mũndũ ũrĩa niĩ thĩ ĩno njũĩ ndokire itarĩ, na rĩrĩa ngatua kuma ngauma itarĩ. Na niĩ tũtirĩ twagucanĩria na mũndũ, hatujawahi vutana na mtu. Hata kule nilikuwa nahubiri Thika, hata microphone kama hii sikutoka naye. Nilitoka na mtoto wangu, nilitoka na mke wangu na watoto. Praise the name of the Lord, because I know hii safari ya mbinguni haitaki watu ambao wana mvutano na mali ya dunia hii. Praise God. Ha, hiyo ndio mzuri sana. Kwa hivyo God bless you. Nijue kũrĩ andũ arathime haha. Kuna watu wamebarikiwa. Kwĩ mũndũ mũrathime haha. Ũngiuga, "Pastor, what do you need?" You are blessed. Kwĩna mũndũ pastor ũngiuga ũrenda ngiri, nĩyo ndĩ nayo, ndĩ na 200 mo ndĩ nayo. Be blessed wakati tunapoendelea na hiyo kazi, na Bwana wabariki. I love you and I love you so much. Tukutane saa 2. Bwana wabariki, awatende mambo mema. Wale mliohusika kununua carpet, God bless you so much. The office is a wisdom. Nĩ gũthaka, nĩ kwega mũno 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 mũno, nĩ kwega. Nĩkĩo twenda gwĩkĩra gĩtĩ, twenda gwĩkĩra screen TV, twenda gwĩkĩra dispenser, twenda gwĩkĩra gaburiji nĩ ũndũ wa tũmatunda, tunanunua matunda tunaziweka hapo. Wale wametembea hapo, unajua Mungu ni mwema. Mbarikiwe sana na Bwana aweze kuwatenda mambo mema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom, shalom. Talitha kumi. Bwana awabariki na Bwana aweze kuwatenda mambo mema na mambo yaliyo ya ajabu. Mbarikiwe, ninawapenda. Mungu azidi kuwainua, Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwafungulia milango. Tutapatana saa 2. Bwana awainue. Bye bye. I love you all. Kwaheri.